Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo hii ni mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ambapo tunaona dirisha hili litakwenda kufungwa mwezi Januari tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2023. Kwa upande mwingine tunaona tayari majiant kutoka ligi kuu Tanzania bara, maasimu wawili kutokea Kariakoo, hapa tukienda kuongelea Yanga na Simba Sports Club, tayari wameingia vitani kwenda kusaka silaha kwa ajili ya kujiandaa na michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba, huku Yanga wao wakiwa wanashiriki hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wa viongozi wa Simba wanakwenda kuboresha kikosi chao, na kwa mujibu wa viongozi wa Yanga Sports Club nao pia wanakwenda kuboresha vikosi vyao. Sasa kwa upande mwingine, miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa ameweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni mchezaji Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone alishai kung'aa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2019 2020 na hii ikampelekea mchezaji huyu kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na kule katika klabu ya soka ya Al Ahly tunaona chini ya kocha Pitso Mosimane ambaye alikuja kutimuliwa katika siku za mbele, hakuweza kupata nafasi kama alivyokuwa akicheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Al Ahly wakaona wamtoe kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba iliyopo Saudi Arabia, ambapo kwa upande mwingine kule Saudi Arabia napo pia hakuweza kupata nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunashuhudia kwa sasa ligi nyingi kwa upande mwingine zinaenda mzunguko wa pili, lakini mchezaji huyu Miquissone ligi ya kule Saudi Arabia iliweza kumalizika katika msimu mmoja na akaweza kurejea katika nchi yao ya Msumbiji, na mara baada ya hapo akaelekea Misri kwa ajili ya kwenda kujua mustakabali wake, lakini klabu ya soka ya Al Ahly ikaweza kumtoa tena kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba ya Saudi Arabia. Kitendo hiki kimeweza kumchukiza kweli kweli mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa sasa yupo Saudi Arabia katika klabu ya soka ya Aba, lakini za ndani kabisa tayari mchezaji huyu ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly umvunjie mkataba wake ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu tayari alishaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi na tayari alishakubali kupunguza mshahara wake kwa sababu mshahara anaochukua ni milioni 123. Ukiangalia Simba hawezi kulipa kiasi hicho cha fedha ambacho Miquissone anakipokea. Kwa Miquissone alikuwa yuko tayari kupunguziwa mshahara wake, lakini za ndani kabisa kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanapinga urejeo wa mchezaji Miquissone kwa maana kwamba wanaamini tayari ameshatafuta changamoto nyingine, kwa hiyo si wa kumrudisha tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa, mara baada ya Simba kuanza kuvurugana kuhusiana na swala la kumkataa Miquissone, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wenyewe wameweza kufunga safari kuelekea katika nchi ya Misri, na za ndani kabisa Yanga wako tayari kutoa kiasi cha shilingi milioni 800 ili kuweza kumpata mchezaji Luis Jose Miquissone, wakiamini kwamba wakimpata katika kikosi chao basi kuelekea katika kombe la shirikisho watakwenda kuwa tishio, kwa sababu wanaujua uwezo wa mchezaji huyu. Lakini za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Luis Jose Miquissone yeye kwa upande wake hajakubali ofa ya kucheza Yanga Sports Club. Yeye anachokitaka ni kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu anaamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itampa mafanikio zaidi na ndio klabu ambayo imempa mafanikio mpaka sasa, anafahamika na kusajiliwa na klabu kubwa kama Al Ahly. Historia ya Miquissone, amepita Mamelodi, amepita UD Songo, lakini zote hizo hakuweza kung'aa kama alivyokuwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa, iwapo uongozi wa klabu ya soka ya Simba utashindwa kumsajili mchezaji, basi Yanga tayari wameshapeleka kiasi cha shilingi milioni 800 fedha taslim kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji, kwa sababu Yanga wenyewe wanakwambia katika dirisha hili dogo tu wanakwenda kufanya usajili kidogo tu, usajili wa mchezaji mmoja ama wawili, wakiamini kwamba ni eneo la mshambuliaji mmoja na eneo la winga mmoja ama beki wa kati mmoja. Kwa hiyo Wanaamini kwamba wakimpata Miquissone basi kikosi chao kitakuwa supabu ama kitakuwa bora zaidi. Bwana, kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment kuhusiana na viongozi wa Simba mpaka sasa kusuasua katika dili la Miquissone, huku Yanga wakiwasha taa. Nini maoni yako, unacho cha kuambia viongozi wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.